Bila shaka hujambo mwana Essence popote pale ulipo, karibu sana kwenye dakika hizi chache tuzungumze maswala muhimu kabisa. Leo nimetembelewa na Bi PANCRASIA PAUL. Sijui ninaitamka vilivyo ama naitamka kizungu sana.
Hivyo hivyo hivyo.
PANCRASIA.
PANCRASIA PAUL.
PANCRASIA PAUL. Sawa. Mama yangu hapa ni mkurugenzi na mwanzilishi, founder, director and founder wa taasisi inayoitwa INCHARGE Associates International. Wanafanya mambo makubwa sana hapa, muhimu zaidi kubadilisha ama kuchochea fikra sahihi. Wanasema changing minds to original. Ukizaliwa bila shaka unazaliwa na ukiwa na fikra pure kabisa, lakini kutokana na maisha hapa na pale sometimes zinavurugika. Sasa wanataka wazirudishe zilivyokuwa mwanzo. Karibu sana mama.
Asante kaka.
Ndiye.
Asante sana.
Na kukaribisha sana kwenye mazungumzo haya muhimu kabisa. Kwanza hebu tueleze kuhusiana na INCHARGE Associates International ni nini na zaidi inafanya nini, kabla hatuja kufahamu vizuri wewe.
Asante sana.
Yeah.
Kampuni ya INCHARGE Associates International ni kampuni ambayo ina wataalamu waliobobea katika masuala mbalimbali. Na masuala haya kama tulivyosema, sisi tunalenga kurudisha fikra katika usahihi wake, katika ile uhalisia wake. Tunasema changing minds to original.
Yeah.
Kwa hiyo ni kampuni ambayo lengo kubwa ni kuleta mabadiliko chanya ya kifikra, mabadiliko chanya ya kitabia, ya kimtazamo, ya kimienendo na pia ya kiutendaji kwa watu mbalimbali, wakiwepo pia hata kampuni, kwa sababu tunaamini mtu akiwa na fikra sahihi ye mwenyewe anabadilika, lakini vile vile hata kama anafanya kazi kwenye taasisi fulani au kwenye kampuni fulani, basi na yenyewe inapata mabadiliko kutokana na yeye alivyobadilika. Kwa hiyo tuna wataalamu kwenye kampuni yetu ambao wamebobea, tunajiita wajasiriamali wa kijamii. Lazima social entrepreneurs, ambayo tunafanya kazi na jamii katika kuhakikisha tunawarudisha katika fikra sahihi zile ambazo kweli wamezaliwa nazo, lakini zinachafuliwa hapa na pale kutokana na mambo mbalimbali ya kidunia.
Yeah.
Asante sana.
Kabla tujaingia deep zaidi kwenye kampuni hii ya INCHARGE Associates International, nataka tukufahamu vizuri mama, ubobezi wako katika haya masuala ya kijamii umeupatia wapi na experience in general?
Asante sana. Mimi kitaaluma ni mwalimu. Ni mwalimu, nina shahada ya walimu wa science ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na baada ya shahada hii ni kwa bahati nzuri nilifundisha kwa miezi kama mitatu. Lakini baada ya hapo nilijiunga katika mashirika ya kimataifa katika kufanya kazi zile zile tuseme za ualimu, sema ni kwa vile sikwenda kufundisha darasani moja kwa moja. Kwa hiyo nikawa niko kwenye vitengo vya mafunzo ambayo nilikuwa nahusika sana sana na watu wazima.
Okay.
Nilifanya na kampuni moja ya watu wa Sweden inaitwa VI Agroforest Project kwa miaka 5, iko mkoa wa Mara, na nilikuwa nafanya kwenye kitengo cha mafunzo. Kwa hiyo nilikuwa natoa mafunzo kwa wanajamii, natoa mafunzo kwa wale waajiri wapya wanaojiunga na kampuni katika kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira vizuri. Lakini baada ya hapo pia nilijikuta nimejiunga na shirika lingine la walemavu, Information Center on Disability, liko hapa jijini Dar es Salaam, na sana sana tulikuwa tunalenga kuwasaidia vikundi vya walemavu kuweza kukaa kwa pamoja, kuunda vikundi vyao, kusajili vikundi vyao, na vile vile tulikuwa tunawaunganisha na wafadhili mbalimbali ili waweze kupata mikopo na waweze kupata ili waweze kuendesha shughuli zao. Na shirika hilo tulikuwa tunafanya na watu kutoka Finland, na tulifanya vizuri kwa sababu tulikuwa tunawafundisha wale wa vikundi vya walemavu wa aina zote katika kuweza kupata hizo funds na kuzifanyia kazi. Lakini baada ya hapo nilipata uzoefu mwingine kutoka kwenye shirika la Campaign for Female Education, liko hapa pa Dar es Salaam, lakini makao makuu yako Uingereza. Na kwenye tulikuwa tunafanya kazi na watoto wa kike wanaotoka katika mazingira hatarishi. Na kwenye shirika hilo niliweza kupata uzoefu mbalimbali kwa kutoa elimu ya psychosocial support. Tulikuwa tunafanya na hawa wanaotoka mazingira hatarishi kwamba tunajua wenyewe wako grieved, wana mambo mbalimbali ambayo yaliwakumba, pengine waliondokewa na wazazi, pengine wana shida mbalimbali, tunasema mazingira hatarishi.
Tulikuwa tunafanya nao kwa kukaa nao kuhakikisha kwamba wanapata pia sapoti ya kwenda shule, na lengo ilikuwa pia wafike katika elimu ya chuo kikuu. Na katika hii nimefanya miaka 14 ambapo ilinipa uzoefu mkubwa kabisa wa kufanya kazi kwenye jamii na kufanya pia kazi ya ushauri nasaha na life skills.
Mm-hmm. Yeah.
Hiyo ndio iliyonifanya baada ya kuacha ajira miaka 14 nikaona basi nitumie uzoefu niliopata, nitumie maarifa niliyopata kuweza kuwafikisha kwa jamii. Ndio maana nimesema mimi ni mjasiriamali wa kijamii.
Aha.
Ndio.
Okay. Na INCHARGE Associates ulianzisha wewe peke yako ama kuna mwingine pia mshirikiano?
Hii ni partnership.
Yeah.
Tulianza sambamba na mme wangu.
Aha.
Baada ya mimi kukua, mme wangu bado yuko kwenye ajira, lakini baada ya mimi kuona kwamba ajira imetosha, nifanye mambo mengine kwa sababu nimeshakuwa na uzoefu wa kufanya kazi serikalini kama mwalimu, lakini vile vile kufanya kazi katika mashirika yasiyo ya kiserikali kwa hiyo miaka 14, lakini vile vile nimeweza pia kuweza kuendesha kitu changu mwenyewe.
Oh, yeah. Ndio.
Kwa hiyo tulikaa na mme wangu akanipa ushirikiano wa hali ya juu, tukaweza kukama hapo na hiyo kampuni INCHARGE Associates International, na kirefu cha INCHARGE tunasema Inspiring Noble Change of Habits and Attitudes to Realize Greatness and Excellence.
Ai.
Kwa hiyo tunataka watu waweze kutambua ukuu walionao. Kuna vitu ambavyo watu wanavyo lakini pengine hawajatambua kwamba wanacho hiki kitu. Kwa hiyo tunataka tuwalete katika kuhakikisha kwamba basi wanatambua kwamba wana kitu fulani waweze kukitumia katika jamii, walete mabadiliko chanya katika jamii.
Okay. Aha.
Asante.
Na shughuli zenu sasa mnazifanyaje? Yaani kwa hii elimu muhimu kabisa ambayo mnaitoa, mnaitoa wapi na mnazunguka nchi nzima ama ni Dar es Salaam peke yake?
Hapana, elimu hii tunaitoa kwa kuzunguka nchi nzima, na makundi ambayo tunafanya nayo elimu hii tunaipeleka kwa makundi mbalimbali, na tuseme ni makundi yote ya kijamii, kwa sababu tunapeleka pia kwa watoto wadogo kama ambavyo nilisema nilifanya kazi na wale watoto ambao wanatoka mazingira hatarishi, basi tunafanya pia ushauri nasaha kwa watoto.
Aha.
Lakini kwa wanafunzi wa shule za msingi, shule za serikali, shule za sekondari, tunafanya nao elimu ya fikra, waweze kuweka fikra sahihi ambazo zinawapeleka katika kila ambacho kimewapeleka shuleni. Na kwenye elimu hii ya fikra mashuleni tuliweza pia kupata kibali kutoka kwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, kibali ambacho kinaturuhusu sisi kama kampuni kuweza kuingia mashuleni, shule zote za sekondari kwa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo tuliweza kufanya nao vipindi vya elimu ya fikra kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaweka fikra katika masomo.
Okay. Aha.
Kwa wanafunzi wetu wa Kitanzania kuna ambao wanashindwa kufikia malengo kwa sababu tu ya fikra ambazo sio sahihi, lakini tunaamini wakipata elimu hii ambayo waweke fikra zao katika masomo, watakuwa na mtazamo ambao ni sahihi, lakini pia watakuwa na nia ya shule, kwa sababu fikra watazigeuza. Hata kama alikuwa hana nia ya shule, basi anajikuta amekuwa na nia fulani na shauku pia ya masomo. Kwa hiyo tunafanya na kundi hilo la watoto na wanafunzi, lakini vile vile tunafanya na vijana.
Mm.
Tunafanya elimu ya vijana katika ngazi ya vyuo. Tunaongea na vijana kuhusu elimu hii ya fikra, kwamba namna gani vijana kama vijana waweze kufanya kila ambacho kweli kama kijana anatakiwa kufanya, waweze kuacha vile vitu ambavyo vinawapotezea muda. Wakati mwingine kunakuta vijana anafanya kitu lakini akitafakari kwa undani anakuta kitu anachokifanya hakina tija katika maisha yake. Kwa hiyo tunajaribu kuwarudisha kwamba angalia muda wako, unafanya kitu gani? Je, hiki kitu kina tija gani katika maisha yako? Tunafanya katika ngazi ya vyuo, lakini tunafanya pia vijana hao ambao wanajiandaa kuingia maisha ya ndoa. Tunawapa ushauri fulani kwamba katika kuingia maisha ya ndoa ni lazima uwe umejipanga, lazima usacrifice. Kuna vitu ambavyo lazima uviache ili uweze kuingia kwenye haya maisha ya ndoa. Na tumeona ambavyo kuna changamoto nyingi kwenye jamii. Vijana wanaanza maisha ya ndoa alafu wanakaa muda mchache unajikuta wanahitilafiana na wanaweza ndoa inakufa.
Ndoa inakufa. Yeah.
Kwa hiyo tunajaribu kuwauliza kwa nini na kufanya pia analysis kwamba vijana kwa nini wanafunga ndoa wanakaa labda mwaka inakufa, lakini tunagundua kabisa kwamba hapakuwa na maandalizi ya kisaikolojia ya maisha ya ndoa. Kwa hiyo tunaamini kabisa wakipata maandalizi mazuri, wakajua ni kwa nini natakiwa niachane na wazazi, niachane na baba, niachane na mama, nikaambatane na mwenzangu, naamini wataweza kufikia hatua nzuri ya maisha yao ya ndoa. Kwa hiyo tunafanya pia semina kama hizo. Tunasema wakati mwingine tunafanya hata one on one, tunakaa nao vijana mmoja mmoja ambaye anajiandaa kwenye maisha haya. Na vile vile tunafanya ushauri wa wanandoa. Kuna wanandoa ambao unakuta pengine hawajaelewa namna kuhuisha ndoa zao. Tunasema ndoa ni kama gari ambayo unahitaji kufanya service.
Yes.
Kwa hiyo unakuta mtu amekaa kwenye ndoa, yani changamoto ni nyingi, inafika mahali wanahitalifiana, alafu inafika mahali unakuta pia wanapata matatizo ya kisaikolojia. Yani mume anamwathiri mke kisaikolojia bila hata kujua, lakini pia mke anamwathiri mume kisaikolojia kutokana na ile hali ya maisha wanayoishi ya ndoa. Kwa hiyo tunafanya kitu kinaitwa marriage boost action, kwamba namna gani utaboost ndoa yako, namna gani hata ndoa imekaa miaka kadhaa, lakini kuna haja ya kuifanya ikahuishwe, ikawa mpya, ikawa tunasema ndoa inatakiwa iwe mpya kila siku.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo lazima ufanye katika ndoa ambavyo vinafanya ndoa yako inakuwa hai siku zote. Kwa hiyo tunafanya pia hizo ushauri wa wanandoa, hata one to one tunafanya pia ile ushauri wa mmoja mmoja, lakini vile vile tunafanya pia kwenye ujasiriamali wa kijamii. Ujasiriamali, kuna wajasiriamali wengi wanafanya biashara, lakini mara nyingi tunakuta hawajatambua kwamba mteja ndio mtaji wake. Huwa tunawaambia kabisa kwamba mteja ndio mmiliki wa biashara yako.
Naam.
Kwamba unavyomjali mteja ndio biashara yako inakuwa. Mteja tunamweka katikati. Kuna kitu tunaitwa BMW. Tunasema biashara, lakini tunasema mteja, lakini na wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunaita ni vitu vitatu, lakini mtaji ndio uko pale katikati. I mean, mteja ndio yuko katikati ya biashara na wewe mwenyewe. Kwamba namna gani mteja anavyokuja kwenye biashara yako, basi umthamini, hebu umpe kipaumbele, hebu umsikilize, angalia, hakikisha hakosi kitu kilichomleta. Na hata basi akikosa, uwe na kauli nzuri ya kuweza kumrejesha katika ile hali ya kuona kwamba nimekuja kupata huduma na huduma nimeipata. Kwa hiyo tunawatoa elimu kama hii ambayo tunahakikisha kwamba mteja anahudumiwa vizuri ili aweze kukuza mtaji wako. Kwa hiyo tunachukulia kabisa mteja ndio mtaji.
Okay.
Ndio.
Wow. Na hawa watu wazima sasa, vijana na wanafunzi ni rahisi kuwapata kwa sababu vijana unaweza ukawafuata vioni, wanafunzi unaweza ukapata sekondari na wapi, lakini mtu mzima ye mnawapata wapi?
Ndio.
Ama kama mtu anahitaji labda service na kupata haya mambo mazuri kutoka kwenu, anaweza akawatafuta ninyi wenyewe kwa one on one, ama mpaka asubiri eneo lake sehemu fulani kuwe na jambo lenu?
Ya, sisi kampuni yetu tumejisajili na tuna namba zetu za simu na tuna ofisi ndogo ya uratibu ambayo iko Mbezi Msakuzi.
Yeah. Okay. Aha.
Ehe, kwa hiyo tuna ofisi yetu pale na tumeweza kujitangaza kama hivyo, tunatoa vipeperushi kwa watu ili waweze kujua ni huduma gani tunazitoa, na wanakuja ofisini pale tunaendesha hii one to one, na wengi wana appreciate, wengi wanafurahi kwa sababu wanapata kama kupona fulani.
Oh. Oh.
Ehe, kwa mfano tuna wanandoa ambao tunakutana nao, unakuta kweli wamefikia hatua ya kusema tunaachana, lakini tunavyoongea nao, tunapowapa elimu kwamba ndoa ndio kama hivyo, ndoa ni nyewe wenyewe. Pengine unakuta hata ndoa wameingiza watu wengine wameshindwa kujua ndoa ni mume na mke tu, wengine ni nyie mmekubali labda waingie katika ndoa hiyo. Kwa hiyo unakuta wanavyoondoka pale baada ya mazungumzo haya wanapata kama uponyaji.
Oh.
Kwa hiyo tunakuta kama ni kitu ambacho kinasaidia jamii. Lakini pia tuna website yetu ambayo ina INCHARGE www.incharge.co.tz.
.tz.
Yes, kwa hiyo mtu pia kwenye tumeweka details zetu pia kwenye website, na tuna Instagram wa account yetu pia ambayo ni inaitwa @incharge_tz.
TZ. Yeah.
Yeah.
InCharge_TZ. Kwa hiyo kumbe success stories ziko nyingi sana za watu ambao wamejikuta labda kwenye mfarakano wa kindoa, then baada ya kupata ushauri kutoka INCHARGE Associates International, then mkiwafuatilia baada ya muda fulani mnaona mapenzi, upendo na furaha imerejea.
Ni kweli kabisa, na wenyewe watatupa mrejesho. Huwa tunaweka mazingira wazi kabisa, mazingira huru, kwa sababu tunawafanya wateja wetu kama ni marafiki, kwa sababu kwenye eneo hili la saikolojia, eneo la ushauri ni eneo ambalo ni confidential, lakini pia lazima ujenge urafiki na wale wateja wako, ambapo wanavyokuja tunaongea, tunawapa na namba za simu.
Yeah.
Kwa hiyo wanatupa mrejesho.
No.
Wengine wanatupa asante kabisa kwamba kwa kweli ndoa yetu ilikuwa iko hivi, lakini kwa sasa hivi tunaona mambo ni mazuri. Na mara nyingi unakuta pia tunafanya hizi elimu, huwa tunaitwa pia tunafanya outreach. Unakuta sio siku zote tuko pale ofisini tunafanya hii huduma, lakini tunawafuata pia watu maofisini, kwa sababu tunaamini kuna watu ambao pia wafanyakazi wanahitaji elimu ya fikra.
Kwamba pengine yuko mahali na ajitambui kwa nini anafanya kazi sehemu ile, kwa nini yeye anafanya na sio mtu mwingine. Kwa hiyo tunajikuta kwamba kwa kumpa elimu ya fikra kwamba kweli wewe mwenyewe ujitambue, wewe mwenyewe ujue kwa nini uko sehemu fulani, na lengo la wewe kuwa pale ni wewe ukue personally, lakini vile vile kampuni unayofanya nayo kazi na yenyewe ikue. Kwa hiyo unakuta mtu anashindwa kutambua hilo, lakini once tunavyotoa elimu kama hii, basi tunawasaidia watu hata wale ya zile organization ambazo wanaweza kuwa tayari kuwasupport wao wafanyakazi wakapata elimu kama hii, basi unakuta kidogo wanasema wana maendeleo makubwa sana, mabadiliko yanakuwa makubwa.
Yeah. Okay. Naomba utusaidie sasa vijana hapa kupitia experience ya kama mama pia ambaye upo kwenye ndoa kwa miaka mingapi?
Ndio. Miaka 19.
Miaka 19. Unahisi ni kitu gani ambacho kwa research yako kinasababisha sana ndoa za vijana? Kwa sababu hili ndio tatizo kubwa. Tunachangishwa michango hapa, mnaenda kwenye harusi mnafurahi, alafu unakuja umesikia bana wameachana hivi karibuni. Sio kitu kizuri. Kitu gani ambacho umegundua ni shida, kimoja, viwili, vyovyote ambavyo utakumbuka haraka haraka ambavyo vinasababisha hizi ndoa za kileo, ndoa changa zife haraka?
Ni kweli kabisa, ndoa sasa hivi ni shida. Lakini mimi na uzoefu wa miaka 19, ni mama wa mume mmoja na watoto watatu.
Naam.
Kwa hiyo baada ya kuanza hizi kazi, mimi wananiita mama ushauri.
Okay.
Kwa sababu asante.
Unastahili.
Kwa sababu nimekuwa tunashauri hata vijana ambao kabla hawajawaza hata kuingia kwenye maisha ya ndoa, na wakija kupata wachumba na kuolewa, wengine wanatushukuru.
Yeah. Yeah.
Wanatushukuru hata wale ambao tumeishi nao majumbani kwetu, maana tumekuwa unajua familia pia ni taasisi ambayo inaweza mkawa tumeajiri vijana mmekaa nao, wale ambao unakuta tunakaa nao, kuna wengine ambao wamebahatika wamepata wachumba na wanatushukuru kwamba kweli yale malezi tuliyowapa mazuri. Sasa tatizo kubwa ambalo tuligundua ni kwamba vijana wanakuwa na matarajio ya vitu vingi.
Oh.
Wanatarajia kitu fulani, labda nikiolewa nitafanya hivi, nikiolewa nitakuwa hivi, labda nitapata mume ambaye yuko hivi, na mwanaume anasema nitapata mke ambaye yuko hivi. Lakini wakishaingia kwenye yale maisha ya ndoa, wakikuta kitu ambacho walikuwa wanategemea sicho, anaanza kuwa na ule moyo unaanza kuingia, tunasema unaingia kutu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo moyo ukishaingia kutu, tayari wako kwenye maisha ya ndoa, tayari imeshakuwa ni tatizo kwa huyo mwingine. Kama moyo wa mama umeingia kutu, tayari tatizo kwa baba. Na moyo wa baba ukiingia kutu, tayari tatizo kwa mama. Kwa hiyo ni kitu ambacho ndoa nyingi zinakufa kwa sababu hiyo.
Yeah.
Na nimegundua kwamba wanakosa pia ujasiri wa kuambiana ukweli.
Mm.
Kwamba kama una feel, namna gani unavyo feel, labda unamwambiaje mwenzako kwamba kweli mimi I feel like this, lakini naona kama kuna kitu kama hicho cha ujasiri huo wanashindwa kuupata. Na ila kupitia semina zetu, wale ambao wanapata elimu hii kabla ya ndoa, wengi tunaona matokeo ni mazuri sana.
Okay.
Kidogo wana hata kama wakipata tatizo wakiwa kwenye ndoa, basi wanakuwa wepesi kurudi kwetu na kukupigia simu kwamba mama, nahitaji hiki na hiki, ushauri huu na huu na huu. Lakini kitu kingine ambacho pia tumeona kwamba kwa hawa vijana ambao wanaanza maisha ya ndoa, wanakuwa na uchumba wa muda mfupi sana.
Wako hawafahamiani vizuri.
Wanakuwa wanakutana muda mfupi, hawafahamiani vizuri, wanachukuana.
Yeah.
Nitatoa mfano mmoja. Kwanza mimi mwenyewe kwenye uchumba wetu tulikaa miaka 4 kabla ya kufunga ndoa.
Kabla kufunga ndoa. Okay.
Tulikaa miaka 4. Sasa unakuta kwa sasa hivi kuna vijana ambao wanakaa wamekutana mwezi, miezi miwili, tayari wanaingia kwenye maisha ya ndoa. Hajamchunguza mwingine, hajafanya hivi.
Mm.
Utakuta kuna labda kesi moja niliona kwamba kijana alikuwa na mtoto wa kiume, alikuwa na mtoto Samuel, lakini hakuweza kuwa wazi kwa mchumba wake mpaka wamefunga ndoa, lakini yule mtoto ni wake.
Yeah.
Baada ya kufunga ndoa ameshakaa muda, baadaye wanaishi tu vizuri, wanapendana sana. Ilifika mahali yule kijana aseme kwa mke wake kwamba bwana, mimi nilikuwa na mtoto, sikuweza kuambia kwa sababu nilikuwa naona kama shida, lakini nina mtoto.
Yeah.
Sasa ilikuwa ni shida kabisa.
Mm.
Yaani ile kesi ilikuwa ni ngumu kidogo kwa mama kurudisha moyo, kwa sababu alikuja juu kabisa, sikutegemea kwamba wewe ulikuwa hivi, mbona hukuniambia, umenisaliti na nini.
Alihisi kama ni usaliti huo. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni shida kidogo.
Sawa sawa.
Lakini baada ya kufanya ushauri kwa yule mama, Tukamwambia huyo ni mtoto tu, ni mtoto na yani ni lazima umpokee kwa sababu mtoto ni mtoto, na tunasema wewe ni mama, mama analea watoto wote.
Mm.
Kwa hiyo tukaongea naye, katika ushauri wetu ulizaa matunda.
Wow.
Baadaye yule mama alirudisha moyo na akampenda yule mtoto kama mtoto wake.
Okay.
Kwa hiyo na watoto waliokuwa wamepata kwenye ndoa basi wanaendelea vizuri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kweli ukivianza kwenye maisha ya ndoa bila kujipanga basi vinatokea hivyo.
Okay.
Ya, na changamoto nyingine tena ambayo tumeiona kwenye haya maisha ya ndoa ambayo vijana sasa hivi wanaachana, kuna masuala ya tendo la ndoa.
Mm.
Nalo limekuwa ni shida kidogo kwa sasa hivi, nadhani kwa sababu ya lifestyle tunayoishi, na pia unakuta kwa sababu masuala ya ndoa ni kama nilivyosema ni baba na mama ndani.
Okay.
Kwa hiyo unakuta unavyokuta labda kama kuna shida imetokea pengine kutokana na kama nilivyosema lifestyle, labda mwingine amehisi hivi hajapata ile nguvu vizuri. Kwa hiyo mwingine unakuta hawezi kuvumilia ile, kwa sababu ukishaingia kwenye masuala ya ndoa ni kuvumiliana.
Yeah. Ndio.
Ndoa lazima uvumiliane, lazima mchukuliane mapungufu ya haya myachukue, ya huyu mwenzako myachukue, muishi mwe kitu kimoja na muweze kuheshimiana.
Ndio.
Kwa hiyo ikishatokea kitu kama hicho ambacho kimeleta utofauti kwenye ndoa yenu, alafu mmoja akakipeleka nje ya ndoa, basi kinakuwa ni shida, kinakuta watu hawawezi kuishi tena pamoja na wanaweza kuachana.
Okay.
Ya, lakini sisi kama kampuni ya INCHARGE ambapo tunasema tunachochea fikra sahihi, mtu akishaweka fikra zake katika kile kitu ambacho anataka kukifanya, tunaamini kinazaa matunda.
Okay.
Akiweka fikra sahihi kwenye hata ya masuala ya ndoa yatazaa matunda.
Mm-hmm.
Ndio, ndio.
Wow. I wish tungekuwa na muda mrefu zaidi kwa sababu mama hapa Pancrasia Paul na nondo za kutosha kuweza kuokoa ndoa na mahusiano mengine hapo. Kuna hizi namba ziko hapa na hizi zinatumika pia, naweza nikazisoma.
Ndio. Zinatumika, ya, unaweza kusoma zote zinatumika.
Naam, so kuna namba ambazo ungeweza kama una jambo au unataka kupata ushauri kwa mambo yoyote ambayo umesikia ameyazungumzia wanayatoa. Kuna namba hapa 0784 26 34 01.
43.
Sifuri hebu some mwenyewe nisije nikakosea hapo akashinda kuzipata.
Namba ni 0784 26 43 01. Kuna 0713 26 43 01, alafu kuna 0752 88 32 65. Na tunapatikana pia kama tulivyosema kwenye website yetu www.incharge.co.tz, na tunapatikana pia kwenye Instagram ambayo ni @incharge_tz.
Naam, kwa hiyo kwa mawasiliano hayo basi unaweza uka connected na INCHARGE Associates International kujifunza na kuelimishwa pia. Lengo lao kama ambavyo wanasema ni kurejesha zile fikra original. Ukizaliwa unakuwa huna mambo mengi, lakini kutokana na maisha hapa na pale ukavurugwa hapo katikati, fikra zinakuwa zimeharibika kidogo. Lakini wao sasa kupitia wanachokifanya wanataka kurejesha ama kuchochea fikra sahihi. Huwa na think straight na usifikirie tofauti na ambavyo wanasema kwenye simu una default setting, sio?
Ndio, ndio.
Simu unapokuwa unainunua ipo kwenye default setting mpya kabisa, ukitumia unarekebisha rekebisha inabadilika. Sasa wanakusaidia kukurudisha kwenye default setting, kwenye vile ambavyo uliozaliwa.
Fikra sahihi. Sawa kabisa.
Fikra sahihi. Asante sana mama yangu Pancrasia Paul kwa leo hapa. Nimefurahi kufahamu INCHARGE Associates International, na mimi nitajitahidi kuwa balozi wenu mzuri, kwa sababu kwa hiki ambacho mnakifanya mnastahili sana kuendelea zaidi na zaidi kutoa elimu hii.
Karibu sana. Asante, karibu sana kaka.
Okay, nashukuru sana.
Tunakaribishwa, ofisi zetu ziko Mbezi Msakuzi kama nilivyosema, karibu sana.
Mbezi Msakuzi ndio ipi hiyo?
Ni Mbezi Luis, mtaa wa Msakuzi Kusini.
Aha. Okay, maana uko na kutoka mkoani bwana.
Ndio.
Kuna Mbezi nyingi sana hapa, Mbezi kama 20 hivi, au sio? Mbezi ni sehemu fulani kubwa sana.
Ndio, ndio.
Naam.
Ni kweli kabisa, na sasa hivi tunawekewa stendi kubwa kabisa, basi kutakuwa mjini kwa kweli.
Oh, basi mtajidai sana. Kila laheri. Na kama una la mwisho kabisa kuambia watu wanaotutazama sasa hivi kabla sijaaga.
Karibuni sana.
Sawa, ninachowaambia ni kwamba kama kampuni yetu tulivyosema tunalenga kuleta mabadiliko chanya, basi nawakaribisha wale wote ambao wanasikiliza, watatazama, tunawakaribisha kwenye ofisi yetu. Tunapatikana muda wowote kwa ajili ya ile one to one. Tusikae kimya na changamoto ambazo pia tutazibeba mpaka mwisho wa siku itafanya mambo yanaharibika. Kwa hiyo tujitahidi tuwe wepesi, tusione aibu. Kuna wengine wanaona aibu pia kusema kwamba nikimwambia huyu mtaalamu. Mwanasaikolojia mara nyingi ana ule uwezo mkubwa sana wa kutunza siri. Kwa hiyo tunakaa tunafanya, tunakaa pamoja, tunafanya zile one to one, tunajaribu kutatua matatizo. Kwa hiyo karibuni sana, tusikae na zile fikra ambazo kwa kweli zinatuacha tunadidimia. Tujitahidi tusafishe fikra. Pengine unaweza ukasema mimi fikra yangu iko sahihi, lakini tunaamini vile vitu ambavyo unavibeba, vile vitu ambavyo unavifikiria mara kwa mara vinakupeleka kufanya kitu ambacho ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo tuangalie, hasa vijana tunaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo tujitahidi tuweze kufuatilia vitu kama hivi pale tunapokutana na changamoto, basi tusing'ang'ane nayo mpaka itatupeleka mahali pabaya. Basi tuhakikishe kwamba tunawaona wataalamu tuweze kutatua na kuweza maisha yaweze yakasonga mbele.
Okay, asante sana, na pia nakushukuru wewe ambaye umekuwa nasi katika dakika hizi takriban 20.
Asante.
Hadi siku nyingine tena, mimi naitwa Frederick Bundala, kwa heri.